Anasema hivi watu wote tunasikiliza huyu mpuuzi. Baby, mimi ni kioo cha jamii. Mimi ni kioo cha jamii, mimi ni msanii, mimi ni public figure. Lazima mniangalie, lazima mnisikilize. Mimi ni popular. So what do you mean? Huh? I'm popular, I'm public figure.
I have donuts.
Yes, you can have it.
Really?
Anafadi nakupenda.
I'm not
Nakupenda, really love you.
Take a shower in there in the bath.
Bado unakojoa. Si nimerudi. Sana kojoa, si nimeshatoka nimerudi. Ati bado unakojoa.
Either.
Hivi mnalipwa mkizungumza hayo mambo? TikTok wananilipa, Instagram inalipwa kwa mwezi. Si mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii. Hadi YouTube inanilipa. Nakupenda, nakupenda pia. Wewe ni shoga au I'm on the phone. I'm on the phone. I'm on the phone, okay. Okay, how much? Siwezi kuambia, that's private. Mbona nikwambie mtandao wanavyonilipa? Mbona nikwambie? Uko na makende? Yes, niko nayo. Abduri ya nini? Fadi nakupenda, Fadi nakupenda. Fadi nakupenda. Sijui nisemeje. Yaani nakupenda hata ukiniruhusu nije nina nini kutembelee, naweza kata tiketi ya ndege nikakufuata Dubai. Nakupenda kutoka moyoni hadi nachanganyikiwa. Huwezi amini kuna wakati nakuotaga. Oh, una mawigi, unauza mawigi. Hadi ulimwengu umeisha. We ni shoga.
Hello brother. Brother, how are you? Hello brother.
Very good. How are you?
One match play brother. You small, you know play match.
Mimi niliwaambia sichezi machi. Embu Fahadi ajitokeze. Fahadi yuko hapa, mimi nimemuona, ngoja niangalie. Lakini sasa hivi Samira na mke wake. Sasa ni kama atakuja. Nitumie vocha, tuma namba. Nitakupelekea moto, asante. Lini hiyo? Ford, lini utanipelekea moto? Hapo user, ende ujifunze kuandika, waandiki hivyo. Lakini wewe jamaa niambie, Chokuna mfahamu? Yes, ni rafiki yangu sana. Mambo mrembo, poa sana Soni. Akifadi jamani, sijui nifikishe hisia zangu vipi yani. Kwa hiyo unaliwa nyuma kabisa ndio. Hello dada. Ah, dada tena. Kuna matiti umeona? Huoni ndevu? Mungu wangu. Hebu ngoja nicheke kwanza hapa. Anakufira vizuri huyo. Sijawahi hata muona. Imagine Saila mtu ananiita ati hello dada. We? Wewe subiri moto. Wewe sio Mungu baby wa kunihukumu. Je, utakapo nikuta mbinguni alafu mimi ndo nikupatie kiti utafanya nini? Wewe unaniambia wewe ni Mungu wa kuhukumu. We fanya mambo yako. Tuonyeshe uboo. Takuonyesha siku tulikutana. Upo wapi? Niko nyumbani nimekaa. Kaa ibilisi, mimi ni shetani tena? Ah ah. Nimeshawahi kuleta maafa duniani. Kuna watu nimechoma moto. Mimi mwenzio sijui nisemeje. Asirei mnawasiliana ndio. Unataka kuona? Ndio tunawasiliana. Mara ya mwisho nimewasiliana naye ni jana. Una macho mazuri, asante. Hi baby, hello Kevin.
Uje da. Umekosa kazi mpaka ufirwe. Kwa aliyekwambia nafirwa ni kama biashara ama ni kama kazi ni nani? Si ni kutombwa tu kama unavyotomba boyfriend wako ama girlfriend wako. Sasa hiyo na kazi vinahusiana wapi? Tena mimi na kazi nyingi, nina maduka kibao ambayo naweza kaa ndani nikauza. Lakini na wafanya kazi, so yeah. Waambie mboro ni tamu sana. Wanajua, wanajitoa ufahamu. Nani hajui mboro ni tamu? Kuna ambaye hajui utamu wa mboro hapa? Labda wanaume ambao hawajaingiliwa wajue uboni nani, ama wanawake. Nadhani kama kuna bikira ananiangalia hapa, labda mwanamke bikira. Kwanza ukitaka kujua mboro ni nzuri, ngojeni niwape story moja. Mwanamke akiwa bado hajaolewa, unakuta tu matako ni tudogo. Akienda kwa mwanaume tu afanye mapenzi mara mbili mara tatu, tayari tako linaanza kujaa, unakuta shepu limenani limefunkunyuka. So mbali na kusema uume ni mtamu, pia uume ni rutuba, uume ni therapy, uume unaleta radha, uume unaleta ngozi nzuri. Kwanza zile mbegu zikiingia ndani unapata maribo kwenye makario. Yeah. Ukishushiwa unaweza zaa. Siwezi zaa kwa sababu sina uke na sina hizo ultrasound za kike. Unawafundisha nini wadogo zako? Nawafundisha wafanye kazi, wapate pesa, wapate maisha kama mimi Richadore, waheshimu watu, wasidharau watu, mcheza kwao hutunzwa, na wafanye kazi kwa bidii. Kama unapenda wanawake, tafuta mwanamke uoe, funga ndoa, zaa uijaze dunia. Kama wewe ni shoga unapenda mboo, tafuta mwanaume. Yeah, ndo nawashauri. Unaendaga chooni we kuma. Aki Isaya, unajua Isaya ungekuwa karibu ni kunyonya mboo. Unajua hivyo? Naomba usiniletee hisia tafadhali. Fanya wewe, sina mpenzi, sina mtoto wa kike ambaye tunapendana. Ya dawa ya mwanaume anayekuchamba ukikutana naye mnyonye mboo. Ya ududu hadi akupatie. Hata rudia kukutukana. Ya, hawezi. Ya. Na akipatia mfinyie kwa ndani. Siwezi simamisha kwako unajifanya. Mambo poa. Unaweza anasema, sema we jamaa una maneno ya busara lakini tabia haziendani. Oscar afu nasikia kichefuchefu. Hapa mtaanza kusema unaimba. Yo. Kila mtu atakufa. Ati mimba hiyo. Ukikohoa hujambi, umesikia msuzi? Unakohoa we ni mgonjwa. Yanaweza kuwa naumwa. Jamani, si ugonjwa uliowekewa binadamu ama kama wanyama wanaumwa, ha? Ngedere wanaumwa, twiga wanaumwa. Mimi ni nani na ni binadamu? Sasa kwenye mahusiano kuna comment imepita. Sasa kwenye mahusiano ukafanyaje tena? Nikiwa bwana sasa utapika.
Mbona hunijibu? Au hutaki? Umeuliza nini? Kumbe wewe pira, yes, mpira wa miguu. We kuma msenge, umejua leo? Umejua leo kama mimi kuma? Hebu kuju nimwagie mbegu. Nizidi kunawiri, nizidi kudamshi. Tako langu lizidi kuwa kubwa. Hivi we hunaga hamu ya mwanamke kweli? Jamani, nimesema mwisho nilitumia uboo wangu ni masaa 6 yaliyopita. Na nilikuwa na mwanamke, sikuwa na mwanaume. Mimi nakuwa mshikaji wako, asante sana. Kwenye mahusiano ukafanyaje? Kwenye mahusiano ukafanyaje wakati hujazoea kuliwa? Okay. Sijui niweke kwenye nani engo gani ndio kila mtu aweze ku understand hivi. Ukisema sija.